Taifa la Mungu kumuona Kristo na kumwendea wakati wa mahangaiko, walitakatifuze wakati wote kwa sadaka ya misa na sakramenti mbalimbali, lakini kwa mifano ya maisha waonyeshe njia sahihi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Wawe kweli daraja ambalo linasaidia kuvusha, sio daraja linaloangusha au linaloweza kupoteza. Wawaondolee wenye mahangaiko hofu. Injili hii inatuambia ujumbe wa Kristo aliotoa kwa hawa mitume kwamba mbona mmekuwa waoga? Mbona mmeonyesha kama wasio na imani? Lugha hii ilikuwa sahihi kwa Kristo ambaye amefanya muujiza mbele yao muda mfupi uliopita. Amefundisha, ameonyesha uwezo wake na nguvu zake sio muda mrefu, lakini jioni wanaonyesha kuwa na mashaka kama vile hawako naye. Katika maisha ya kila siku hayo yanawezekana. Wakati mwingine kutokana na udhaifu tunakutana na mazingira ambayo tunashindwa kusimama vizuri katika imani. Nyakati hizo ndio zile za kumwendea kwa imani Kristo, kuomba msaada wa watakatifu kusudi tuweze kushinda nyakati kama hizo. Tukiwa pamoja na Kristo katika jahazi, hatupaswi kuogopa, tutafika pale ambapo tunataka kufika. Kwa hiyo, wapendwa waamini, mimi naomba tuendelee kuombea hawa mapadri wetu wawe imara tangu mwanzo wa safari yao ya utume kama mapadri, wawe makini kama inavyotakiwa kuwa makini wajumbe wa habari njema, wapakwa mafuta wa Kristo, wawe wanyenyekevu mbele ya watu kusudi kila mmoja aweze kuwafikia, lakini waweze kumwakilisha vizuri Kristo aliyekuwa mnyenyekevu na mtii hata kufa. Zaidi ya hayo, wawe viongozi ambao wanaweza kusema na wanaweza kuelekeza kama ambavyo pia Kristo anataka. Na ninyi wapendwa, pokeeni kwa ukarimu huduma wanazowapa au watakazowapa waamini. Sikilizeni pia kwa makini sauti ya Mungu inayopitia kwao, lakini vile vile wapendeni na kuwahudumia bila kujibakiza. Tumsifu Yesu Kristo.